Hello, hello, assalamu alaikum. Guys, leo nataka tutengeneze dawa ama tutengeneze hizi vitu kwa njia ya kiasili ya kufungua mishipa yako na mifereji yako ya damu na kukuwezesha wewe mwanaume kuweza kuwa na nguvu za kiume. Ni nzuri sana. Na bado hizi vitu, hii ginger ama tangawizi, cinnamon, kitunguu na ndimu na hii cloves na asali. Sawa, hizi ni fresh zenye wewe unaweza kujishagia ukitaka, lakini kuna zenye ambao tutatumia zenye already zimeshagwa na ni nzuri na zinafanya kazi vizuri. So guys, nataka kuonyesha hizi ambazo zimeshagwa. Utaweka, kuna nini, kuna tangawizi ambayo imeshagwa, hiyo ni tangawizi ambayo imeshagwa, na utachota kijiko tu na usijaze, usiweke kijiko full kwa sababu tunahitaji kwa sasa kutengeneza tu glass moja, hiyo imetosha. Ila hii ginger ikiwa nyingi, ikitaste, yani uweke itaste, inakuanga vizuri sana, but juu imeshiagwa, wacha tuweke hiyo nusu, na cinnamon unaweka nusu kama hiyo, unaweka cinnamon nusu kama hiyo, alafu unachukua hizi cloves, hizo zinaitangwa misumar ama zinaitangwaje na kajina kingine ka Kiswahili nimesahau. Unaweka, usijaze kijiko kama hiyo, imetosha. Na mkumbuke inakuanga nzuri sana, ina benefits nyingi sana kwa mwili, nyingi, na ni nzuri sana, ingawa unapima, usiweke, usi overdose. Na ndimu, ndio ndimu tumemimina, na pia ndimu unaweza weka nyingi kulingana na venye utataka. Ni venye mimi sikuwa na ndimu za kutosha, ndio maana nimemimina kidogo. Na hiyo ni asali. Asali unaweza chota kijiko kubwa, ile kubwa, yani imejaa vizuri, ila mimi nimechota hiyo ndogo kwa sababu nilikuwa tunahitaji kuwaonyesha na nikunywe tu hiyo, so sikuwa nataka niweke mingi alafu nibaki. Inafanya kazi, inafanya kazi, hata mwanamke akikunywa una feel mwili imekuwa. Hapo kamera imeenda kidogo, ime let down kidogo. So guys, wacha niwaonyeshe sasa namna nimezichanganya. Ndio hizo sasa zimechanganyika. Dawa yako ndio hiyo, unaichanganya vizuri kabla ui nini. Mkumbuke tena hiyo ni cinnamon, tangawizi, ndimu na cloves, na hizi ni za kushaga zenye ambazo zimeshagwa, na si vibaya kama utatumia hizi za kushagwa, kwa sababu hizi vitu kama hizi wanga wazieki madawa ya kuhifadhi, inakaushwa na inashagwa, kwa hivyo inakuanga iko tu nzuri hata kama utatumia ikiwa hivyo na asali. Na ukumbuke hiyo asali yangu ni pure, asali pure kabisa. Ukipata pure kabisa itakusaidia, lakini hizi zingine fake inaweza kosa kukusaidia. So asali make sure iko pure. Mimina kwa glasi yako ya maji. Maji kumbuka ni warm, ama unaweza weka moto kabisa kulingana venye utataka, but ikuwe warm ndio ikunywe mara moja. Koroga dawa yako hivyo, utaikoroga vizuri ishikane, na inanukia vizuri na ni tamu sana. Ehe, inanukia vizuri, yani ile harufu yake itakupendeza sana sana. Na ujue hizi vitu bado ziko na benefit nyingi kwa mwili yetu. Kwa hivyo kila kitu hapo yenye umetumia itaenda kuacha mwili yako ikiwa na afya na vizuri. Hii itafungua mifereji yako ya damu na itafanya damu ipampiwe vizuri, na hakuna ile ati unachoka haraka ama unaamka unalala tena. Si mnaelewa guys nikisema hivyo, inaamka inalala haraka, itakuwa ikisimama inasimama imara na wakati mrefu sana sana, mpaka unakuwa umemaliza kazi yako na mwenzako anakuwa amepata ile ladha. Unamfikisha mahali alikuwa anataka kuenda, si tunamwachia katikati, nguvu zimeisha. Hapana. Hii ukikunywa kwa wiki.
Ukikunywa kwa wiki moja, 7 days, hata wewe mwenyewe utakunywa. Hata wakati ukikunywa kwa 7 days utaona mabadiliko makubwa kwa mwili yako. Mwili yako itakuwa vizuri na itakuwa salama, na mwenyewe utahisi na hata mwenzako